Nikutakie wakati mwema na niseme nakukaribisha sana kwenye hizi ibada kwa sababu tunajifunza vitu vinavyoshikika.
Naam, ndio.
Hatujifunzi vitu ambavyo tutakuja kuviona huko mbinguni, kwa sababu walokole wengi tuna haraka ya kwenda mbinguni kwa sababu tumeambiwa ni kuzuri, kuna marumaru, kuna rangi za samawi, kuna nini. Kwa hiyo tuna haraka ya kwenda kuviona hivyo.
Haleluya. Basi ikiwa ni mapema kabisa hapo, hiyo ni Kikosi Kazi Studio, na ako kajengo nakaona hapo ni kagorofa. Hapo juu kuna watu wa vyombo wanakaa hapo juu, wapiga vyombo, wanafanya mazoezi wanakaa hapo juu. Bwana, nikirudi nyuma hapo kaone kwa muonekano wote. Na pale unamuona mtumishi wa Mungu Alexi. Tuko nafanya reinstallation humo ndani kwa sababu nataka tubadilishe arrangement. Lakini tunachomshukuru Mungu, kajengo nako kaona hapo kana mita kama 5 kwa 3, lakini 5 kwa 4 hivi kama sio 6 kwa 4. Lakini kamechukua vitu kama vitatu sehemu moja. Kamechukua vitu kama vitatu sehemu moja hapo kwa juu kungwani kuonyeshe kuna kagorofa kako mahali hapo. Huko juu kuna watu wa vyombo wa ngoma wanafanyia mazoezi huko. Ni kazi ya mtumishi wa Mungu Alexi. Sisi kwetu ibada ni akili, sisi kwetu wokovu ni akili. Huko watumishi wa Mungu wanaofanya mazoezi wanakaa huko hapo chini, kuna kapeti hapo mahali. Huo ni ubao hapo wa kuandikia. Umetengenezwa na mkono, naandika na marker pen. Haujanunuliwa kutoka India huo. Kazi ya akili. Sisi kwetu vitu vya akili ndo kama hivi. Huu ubao unaandika na marker pen hapo, wako wanajifunza muziki, hilo ni gitaa hapo. Kwa hiyo kama ningetaka kufuta kama hii inafutika kama hivyo. Kuna vitu vyake vya kufutia. Kwa hiyo nikifuta hapo nafutika kama kawaida hivyo. Hizo sisi kwetu ndo akili. Hizo ni ngoma, watumishi wa Mungu wanakaa hapo na stiki zao. Kwa hapo tuko gorofani, hapo chini kuna sound room. Watu shuke sound room hapo. Hivyo ni vinanda hapo, kayamaa kadogo hako kwa ajili ya kupigia umu anajifunzia funzia. Kwa hiyo sisi kwetu wokovu ni akili. Hapo unaona kanyumba hako ugali uto tumekaa mahali. Sisi kwetu wokovu ndo vitu kama hivi. Wokovu sisi kwetu sio kunena kwa lugha. Libo shakara bara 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 bara. Watu ingia ndani kwa mtumishi wa Mungu Alex hapa akwambie chini kuna nini humo. Haleluya.
Naam, naam, amen sana. Karibu sana.
Ndio, ndio.
Kama alivyoweza kukueleza mtumishi wa Mungu kwamba haka ni kanyumba kadogo tu ambako kana kama mita 3 kwa mita 4, na juu pana ghorofa ambayo imejengwa kwa gharama nafuu sana, kwa pesa ndogo sana, kakiwa kametumia mbao tu. Na hapa chini ni eneo ambalo mainjinia wa saundi huwa wanakaa tunapofanya ibada, wao hutuongoza wakiwa wa hapa, na hata ibada za mtandaoni tunazozifanya basi huwa zinarushwa kutokea katika chumba hiki. Lakini hapa ni eneo ambalo mainjinia wanafanya kazi, lakini chini hapa pana tenki la maji ambalo liko chini, ambalo mfuniko wake ni huu, mfuniko wake ni huu. Hapa ndipo maji yanaingia, na maji haya sio maji ya bomba. Kama sasa hivi ukitazama nje ni mvua inanyesha. Kwa jengo hili ama kanisa hili lilivyojengwa ni kwamba hili jengo lote hapa, mapaa yote yanakusanya maji kwa pamoja kupitia gata, na hizo gata zinashusha maji chini. Zikishashusha maji chini, yale maji yanatembea chini na kuja kwenye tenki ambalo liko hapa. Kwa hiyo kwa ujumla ni kwamba hizi ni akili ambazo zinapatikana kwenye ibada. Baba yetu anapotufundisha akili kwamba ibada ni akili, basi amekuwa akidesign vitu mbalimbali na tumekuwa tukifanya kwa namna ambayo yeye amekuwa akitamani vitokee ili kuonyesha akili ya ibada. Kwa hiyo tunapoona hivi, hii ni akili ya ibada, na tunafundishwa kwa vitendo, sio tunafundishwa tu kwa maneno. Kuna vitendo ambavyo vinaonekana Hata mtu akifika tunamuonyesha kwamba hii ndio akili ambayo baba yetu huwa anafundisha. Amen, mtumishi.
Basi wengine wanaweza kahisi kwamba hao maji ndio mnakunywa, lakini hapo hapo ulikuwa umesimama hapo, nimeona kuna mfuniko hapo.
Naam.
Hapo unaweza kutuambia kuna nini hapo?
Hapa pana mfuniko hapa wa kisima ambacho kimekwenda chini umbali wa mita kama 60. Kwa hiyo maji kutoka mita 60 chini ndio yanayopanda ambayo tunakunywa na kutumia. Haya yaliyo katika kisima yatumika kwa shughuli zingine kama shughuli za bustani na nini, kwa sababu pia hapa tuna bustani ziko nyuma kule na pia tuna mifugo iko nyuma kule. Kwa hiyo maji hayo hutumika kwa shughuli hizo, lakini kunywa na shughuli zingine tuna maji ya kisima hapa ambacho ni kirefu kilichochimbwa kwa drill maalum. Kwa hiyo kimekwenda urefu wa mita karibu 60 chini. Kwa hiyo ndio maji yanayotumika. Naam.
Amina, amina. Basi mtu wa Mungu, kwa sababu bwana kumekaa shagalabagala hapa, tuko tunajaribu kubadilisha setup ya vyombo ili tuweze kufanya vitu kwa ubora zaidi, kwa sababu ukiangalia hapa chini kuna mixer hapa, hichi ni kinanda, kuna mixer hapo, ni mixer kubwa tu hiyo G24 hapo. Unaona ni ubora, vitu kama hivi sio rahisi sana ukavikuta kwenye makanisa ya Kipentekosti, vinaonekana kwa ubora kama huu.
Ndio.
Kuna equalizer na booster hapo, hizo monitor, radio ziko hapo, hizo za wireless hapo kadogo na kaona hapo, equalizer, crossover ziko hapo, mic standard, mic hii sio rahisi sana ukazikuta kwenye makanisa ya Kipentekosti zinatumika. Mic hiyo sio chini ya 300,000, sio chini ya 300,000, 400,000, 500,000 huko. Hiyo mic tu peke yake. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana, production nzima inafanyikia kwenye maeneo haya. Hiyo ni meza tumekaa kwa ubora hapo, nataka tuvipange upya ili sababu sisi kwetu ibada ni kufanya vitu kwa ubora.
Naam.
Amina. Basi Mungu, mtumishi wa Mungu atakie tu watu wa Mungu wawe na wakati mwema.
Watu wa Mungu, niwatakie wakati mwema na niseme nakukaribisha sana kwenye hizi ibada kwa sababu tunajifunza vitu vinavyoshikika.
Naam. Ndio.
Hatujifunzi vitu ambavyo tutakuja kuviona huko mbinguni, kwa sababu walokole wengi tuna haraka ya kwenda mbinguni kwa sababu tumeambiwa ni kuzuri, kuna marumaru, kuna rangi za samawi, kuna nini. Kwa hiyo tuna haraka ya kwenda kuviona hivyo, lakini tumeanza kutafuta kuvifanya hivyo hapa kwa namna yoyote. Ndio maana hata ukiangalia kamlango haka tulikuwa tunajaribu kudesign kwa staili gani kanaweza kung'aa. Kama tunaambiwa mbinguni kuna marumaru za dhahabu, sijui na hebu tuanze kujaribu kupafanya kama palivyo mbinguni. Kwa hiyo kuna wakati nafikiri utakuja kuona chumba chote kikiwa na muonekano wa design kama hiyo. Amen.
Amina, amina. Basi hapo unaona umemalizia na ka switch yako. Hiyo switch ina sensa yake. Hiyo mota ambayo amekuelekeza hapo nje, mota ambayo amekuelekeza hapo nje hiyo inaunganishwa direct kwenye umeme. Hatuna kazi ya kwanza kuzima tenki likijaa. Tu tenki likijaa, hii sensa imeenda kwenye tenki kule. Kwa hiyo inaenda inazima switch, soketi yake iko ndani huko. Inaizima switch moja kwa moja huko. Kwa hiyo sisi kazi yetu ni kuhakikisha tu umeme upo, na hapo umeme uko wa line mbili. Kwa hiyo hapa bwana, sisi maisha ni mazuri zaidi ya Yerusalemu. Kwa hiyo ndio maana sisi tunasemaga Bwana aje kutufuata mwenyewe, hatutaenda tuende haraka haraka tukamtafute. Basi tukutakie uwe na wakati mwema. Amen.